Niite Zepha the Preacher ama Pastor Zefania, hata ukiniita Askofu Zepha utakuwa hujakosea. Nikukaribishe kwenye mfululizo wa somo langu fupi hili linalosema hupaswi kuwa na mjadala na mapepo, mjadala na mashetani. Hupaswi kuwa na mjadala. Kumekuwa na kasumba kwa watumishi wa Mungu, maaposto, prophets, wachungaji, wainjilisti, hata Wakristo waliookoka. Kila mara ninaona hili wanapo deal na haya mashetani ama kumtoa pepo ndani ya mtu, kumekuwa na mazingira ya mjadala, wanajadiliana na mapepo, wanazungumza nayo. Wewe ni nani? Umekuja kufanya nini? Umetumwa na nani? Na vitu kama hivyo. Sasa mimi nasema hupaswi kuwa na mjadala na mapepo, hupaswi kuwa na mjadala nao. Tumia mamlaka uliopewa, toa amri, agiza ili mashetani yatekeleze agizo lako. Kumekuwa na baadhi ya watumishi wanaojipa uhalali wa kufanya hivyo. Wanasema mbona kwenye yale majaribu ya Yesu, Yesu alijadiliana na shetani. Shetani anamwambia geuza jiwe kuwa mkate, na mambo kadha wa kadha. Anasema ulikuwa ni mjadala. Kwa hiyo kwa andiko hilo wamejipa uhalali wa kujadiliana na mapepo. Lakini pia wanasema mbona Yesu alipokwenda kule kwa yule Mgerasi kule Gerasa kumsaidia yule kijana, Yesu aliuliza swali lile pepo, unaitwa nani? Jina lako nani? Na pepo ile akasema tuko wengi sisi, tunaitwa jeshi. Maandiko kama hayo yanawapa uhalali, wanasema kuwa na mjadala. Na wanasema pia ili tuyafahamu vizuri lazima tuyahoji. Maandiko hayo hayakupi uhalali wa kujadiliana na mapepo. Naitwa Zepha the Preacher, niko hapa kukuelewesha. Ninazo sababu kumi, ninazo sababu kumi ya kwa nini hupaswi kujadiliana na mapepo. Sababu kumi. Na kama kuna sababu ya kuyahoji, kama utafanya hivyo, basi kuna sababu. Yaani kama utahoji jambo, basi yale mazingira yanakupa uhalali, kuna sababu ambayo nitaieleza baadaye, lakini hupaswi na sio sawasawa. Yesu hakutoa nafasi ya pepo wanene, hata yalipomshuhudia kwamba tunakufahamu wewe ni nani, hakutaka kabisa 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 mapepo waongee, hakutaka. Mara zote aliwakataza wasinene. Tofauti na watumishi wa leo. Leo watumishi hata pepo wakiwashuhudia wangesikia raha sana. Pepo akikwambia mtumishi una upako mkubwa sana, unasikia raha sana pepo akikushuhudia hivyo kwamba oh, unasikia pepo limesema mimi ni kiboko yao, unasikia raha. Yesu hakutaka kupokea sifa kutoka kwa mapepo mara zote. Hata waliposema wewe ni mwana wa Mungu, aliwazuia, aliwakataza wasiongee chochote. Hatuishi kwa ushuhuda wa pepo, tunaishi kwa ushuhuda wa neno la Mungu. Nataka tuwe na ushuhuda huo ama ushahidi wa kwanza kwamba Yesu hakutoa ruhusa pepo wanene. Kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 34. Tuanzie hapo. Marko sura ya kwanza na mstari wa 34. Marko 1:34. Nimesema nina sababu kumi za kwa nini hupaswi kujadiliana na mapepo. 1:34, kitabu kile cha Marko, Biblia inasema hivi: akaponya wengi waliokuwa na maradhi mbalimbali, akatoa pepo wengi, wala hakuwaacha pepo kunena, kwa sababu walimjua. Wala hakuacha pepo kunena. Huyo ni Yesu. Anasema akatoa pepo wengi, lakini hakuacha ama hakuruhusu pepo waongee. Kwenye huduma yake Yesu hakutaka pepo waongee. Tofauti na siku za leo, mnasikia raha sana pepo akianza kuzungumza zungumza, akianza kukusifia sifia pepo, basi unasikia raha kweli kweli. Yesu hakuwaacha wanene, ijapokuwa walimjua ni nani, lakini hakuacha, hakuwaruhusu wanene. Elewa vizuri. Nasema nina sababu kumi ya kwa nini hupaswi kujadiliana na mapepo. Hii sio sababu hapa tu nakupa picha kwenye utangulizi wangu kwamba Yesu hakuwaruhusu wanene. Kitabu kile cha Luka 4:41, 4:41, Luka 4:41 inasema hivi: pepo nao waliwatoka watu wengi, Wakipiga kelele na kusema, wewe u mwana wa Mungu. Akawakemea asiwaache wanene. Akawakemea asiwaache wanene. Ni episodi yangu ya kwanza. Huu ni utangulizi na kukaribisha kwenye episodi ya pili nitakapoanza safari ya sababu 10 ya kwa nini hupaswi kuwa na mjadala na mapepo. Marko 1:34, Biblia inasema Yesu hakuwaruhusu pepo wanene kwa kuwa walimjua. Halafu hapa kwenye Luka 4:41 anasema hakuwaruhusu kabisa pepo wazungumze. Kwa nini unawaruhusu? Kwa nini unakuwa na mjadala na mapepo? Karibu kwenye episode yangu ya pili. Naitwa Zepha the Preacher. Mungu akubariki.